Tusimame tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso. Naomba tusimame tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso. Simama tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso, ule mlango wa kwanza na ule mstari wa 15 hadi ule wa 23. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi ule wa 23. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Tuombe. Baba, tuko mbele zako mchana wa leo. Asante kwa wema wako, asante kwa uzuri wako, asante kwa uwepo wako, asante kwa mkono wako ulio hodari. Tupo mbele zako, watoto wa kike na watoto wa kiume, tuko mbele zako kukusikiliza, kusikia kile ambacho unapenda tukapokee kama watoto wako. Sema nasi sasa, tutokee. Roho wako wa uzima, Roho wako Mtakatifu aseme na kila mmoja wetu. Asante katika jina zuri takatifu la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tukae. Asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe juu ya somo linalosema, hebu nisikilize. Nataka niseme na wewe juu ya neno linalosema tunahitaji roho ya hekima na ya kumjua Mungu wetu. Ndio somo letu, kwamba tunahitaji roho ya hekima na ya ufunuo kwa kumjua au ili tumjue Mungu wetu. Tunahitaji roho ya hekima na ya ufunuo ili kumjua Mungu wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Paulo anasema mahala pengine katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza na ile sura ya pili, kuanzia pale Mstari wa 10 na kuendelea, anasema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Mungu, hawezi kuyaelewa mambo ya Mungu. Kwa hiyo ili tuelewe mambo ya Mungu au ili tumjue Mungu, ili mama umjue Mungu, ili baba umjue Mungu, huyu ambaye unamwabudu, huyu ambaye unamwomba, ili umwelewe Mungu, unahitaji roho ya hekima na ya ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri, maana unaweza ukaabudu kitu usichokijua. Ndio maana Paulo alipoenda kule Athens akawaambia, nilikuwa napita pita katika mji wenu, nikaona madhabahu kubwa imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Unaweza ukaabudu Mungu ambaye humjui. Lakini mchana wa leo nataka niseme na wewe, wewe unayenisikiliza, unahitaji roho ya hekima na ya ufunuo ili kumjua Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema Mungu ni mkuu nasi hatumjui. Ni mkuu wala hatumjui. Sasa utamjuaje? Ndio hiki ambacho tunaenda kujifunza mchana wa leo, ya kwamba hapo ulipo tunahitaji au unahitaji mama roho ya hekima na roho ya ufunuo ili kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo wakati anaandika maneno haya, huu ni waraka wake kwa Waefeso. Wachunguzi wa maandiko wanasema nyaraka za Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Filemoni, waraka wa kwanza wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo, Paulo aliandika akiwa gerezani. Na alikuwa gerezani si kwa sababu ya kufanya kosa la jinai. Hakuwa gerezani kwa sababu amempiga mtu au ameiba. Alikuwa gerezani kwa sababu ya ushuhuda wa Kristo. Haleluya! Yaani akatiwa gerezani. Wakuu wa watu na wakuu wa dini wa siku zile wakamweka ndani Rumi kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ni fahari, ni jambo la kujivunia ukiteseka kwa ajili ya Injili, ukiteseka kwa ajili ya Kristo, ni jambo la fahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Paulo ambaye aliwatesa watakatifu, naye akapitia njia ile ile. Haleluya! Akapitia njia ile ile. Maana Bwana alipomtokea wakati Anania yule mwanafunzi aliyeshuhudiwa mema pale Dameski, wakati anatia shaka, Bwana alipomwambia nenda njia ile nyofu, kuna mtu mmoja yupo haoni, hali, hanywi, nenda ukamwekee mkono, maana ni chombo changu kiteule. Anania akasita, lakini Bwana akamwambia nenda, maana huyo nimemtokea, alichukue neno langu kwa wafalme na kwa wakuu na kwa mataifa, na nitamwonyesha mambo mengi ambayo hana budi kuteswa kwa ajili yangu. Piga makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa Bwana. Hayo sio makofi. Haleluya. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Nisome huu ushuhuda kidogo wa Paulo hapo ili tuendelee. Kuanzia ile sura ya 22 ya Matendo ya Mitume, nianzie ule mstari wa 11 hadi ule wa 15. Paulo mwenyewe anasimulia juu ya ushuhuda wake. Na nilipokuwa sioni kwa sababu ya fahari ya ile nuru, nikaongozwa na mikono yao waliokuwa pamoja nami, nikaingia Dameski. Basi mtu mmoja Anania, mtauwa kwa kuifuata sheria, aliyeshuhudiwa wema na Wayahudi wote waliokaa huko, akanijia akasimama karibu nami, akaniambia, ndugu yangu Sauli, uone. Nikamwinulia macho yangu saa ile ile, akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake na kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Anasimulia, lakini ile sura ya 9, ngoja usikilize, nataka niyaunganishe haya ili niende pamoja. Lakini ile sura ya 9 ya Matendo ya Mitume, ule mstari wa 15 na wa 16, neno lile lile juu ya Paulo anashuhudia. Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi habari ni habari za Paulo wakati anaandika waraka huu wa Waefeso na nyaraka zingine za Kolosai au Filipi au Filemoni au Timotheo wa kwanza na wa pili. Alikuwa gerezani. Haleluya. Aliteseka kwa sababu ya Injili. Nikuulize wewe mwenzangu, unatesekaje juu ya Injili? Lipi ambayo utasema kwa hili nimeumia, nimepata shida kwa ajili ya Kristo? Lipi ambalo utasema? Kwa hiyo wakati anaandika waraka huu alikuwa gerezani, anawaandikia Waefeso. Kusema kweli, mambo aliyoyaandika juu ya Waefeso ni mambo ambayo hata leo yanalifaa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Siku zile Efeso, nyakati zile wakati Paulo anaishi, wachunguzi wa maandiko wanasema Paulo alienda pale kama mwaka wa 53 hivi baada ya Kristo. Akakaa miaka miwili, akahubiri Injili pale, watu wakaokoka, watu wakamwamini Yesu. Kwa muda wa miaka miwili alikuwa anahubiri pale Efeso, watu wakaokoka. Na huo mji wa Efeso ulikuwa ni jimbo la utawala wa Kirumi huko Asia, Asia ndogo, na ulikuwa ni mji maarufu si tu kisiasa kwa sababu ya Warumi, lakini pia biashara. Haleluya! Ulikuwa ni mji mkubwa wa biashara. Kwa hiyo watu wengi kutoka Mashariki ya Kati, nchi zote zinazozunguka Mashariki ya Kati, walienda pale Efeso kwa ajili ya biashara na mambo mengine ya kiutawala pia, maana ilikuwa ni jimbo la utawala wa Rumi huko Asia, hilo eneo la Mashariki ya Kati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo Efeso ni sehemu ya Uturuki ya sasa, iko magharibi yake. Kama una ramani unaweza ukaangalia Uturuki ya sasa, ni upande wa magharibi. Ni mahala ambapo pia lile kanisa la kwanza lilikuwepo pale, kanisa la Efeso ambalo lilisifiwa, lakini likaambiwa limewacha upendo wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati anawaandikia waraka huu, yeye alikuwa kifungoni, nia na shabaha ya kuandikia waraka huu pamoja na mambo mengine katika hii mistari niliyoisoma, mstari wa 15 hadi wa 23, kulikuwa na mambo makubwa matatu ambayo Paulo alihitaji Hao watu wayaelewe. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mambo makubwa matatu. Anasema mimi tangu nilipopata, anasema tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. Anasema kwanza siachi kutoa shukurani zangu kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Aliona imani yao ni kubwa, aliona ukarimu wao ni mkubwa, aliona namna jinsi ambavyo kanisa hili la Waefeso liliwahudumia watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Kwa hiyo hao walijaa matendo, waliwahudumia watakatifu na pendo lao lilikuwa ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sasa alipoona vile, Paulo anasema tangu siku ile nilipopata taarifa ya imani yenu, kwamba mnaendelea vizuri, kwamba mnakesha, kwamba mnaomba, kwamba mnatoa na kwamba mnawahudumia watakatifu, mnasaidiana ninyi kwa ninyi. Anasema Mungu ni shahidi, siachi kuwaombea. Kwanza nikimshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa ajili ya imani yenu, kwa ajili ya maisha yenu. Nataka nikuulize unayenisikiliza, kiongozi wako anapokuombea, maombi yako yakoje? Je, anashukuru kwa msimamo ulio nao, au anajuta, au anaomboleza kwa namna ambavyo uendelee vizuri? Hawa Waefeso, Paulo alipopata habari zao, habari zao zilimtia moyo. Imani yao ilikuwa ni njema, upendo wao kwa watakatifu ulikuwa ni upendo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajifunza. Pia anasema maandiko mengine yameandikwa ili kutuonya, ili kutufundisha sisi wa siku hizi za leo. Maombi aliyokuwa nayo Paulo juu ya kanisa la Waefeso kipindi kile, maombi yake yalikuwa ni maombi ya shukrani, yalikuwa ni maombi ya furaha, yalikuwa ni maombi yaliyomfanya achangamke, maana imani yao, maisha yao yalikuwa juu. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Kuna kitu nataka ujifunze pale. Paulo anasema tangu nilipopata habari ya imani yenu na upendo wenu kwa Kristo, upendo wenu kwa watakatifu nilipopata, siachi kutoa, siachi kuwakumbuka katika sala zangu, nikitoa shukurani kwa ajili yenu. Kwa lugha rahisi, kanisa la Efeso lilimfurahisha Paulo kama msimamizi wa imani yao, lilimpushi mbele, halikumvunja moyo. Vipi wewe unapokuangalia mwanakwaya, mama, mzee wa kanisa, baba, maombi ya kiongozi wako awaye anapopiga magoti anapata taswira ipi? Au Roho Mtakatifu anampa taswira ipi? Bwana Yesu asifiwe. Si unapata kitu? Bwana Yesu asifiwe. Mtume Yohana anawaandikia watu wote, anasema sina furaha kama hii, sina furaha zaidi ya hii, kuona watoto wangu wanaendelea vema katika kweli, kuona ya kwamba watoto niliowazaa katika imani wanaendelea katika kweli. Unajua, mzazi yeyote yule, au wa kiroho au wa kimwili, wanafurahia kuona mwanae aliyemzaa kimwili au kiroho anaendelea vema, kama ni shuleni, kama ni kiafya, kwa maeneo yote wanafurahi kuona ya kwamba anaendelea vema. Haleluya! Ndivyo anavyosema Paulo.
Kwa anasema tangu nilipopata habari zenu siachi kutoa shukrani zangu kwa ajili yenu, maana nasikia imani yenu inaenda vizuri, nasikia upendo wenu kwa watakatifu unaenda vizuri, siachi kutoa shukrani zangu. Kwa akasema namwomba Mungu awape ninyi roho ya ufunuo na ya kumjua yeye. Sikiliza, anasema naomba Mungu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho yenu, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua. Yako mambo matatu ambayo nataka niyaseme mbele zako. Huwezi ukamjua Mungu, ukuu wake, uweza wake, mamlaka yake, utendaji wake bila ufunuo utokao juu. Ndio maana Yesu alipouliza wanafunzi wake, hivi watu wananinena mimi kwa ni nani? Wakamwambia, wengine wanasema u Elia, wengine wanasema u Yeremia, wengine wanasema u Yohana, na wengine wanasema u mmoja wa wale manabii. Akawageukia akamwambia, na ninyi wanafunzi wangu mnanena mimi kuwa nani? Petro akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamgeukia Petro akamwambia, nyama na damu havikufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Nisikilize. Huwezi ukamjua Mungu bila msaada wa Mungu. Huwezi ukamjua Mungu bila msaada wa Mungu. Huwezi. Kwa ninapohubiri, naomba mwombe Bwana akupe Roho Mtakatifu, akupe roho ya hekima na ya ufunuo, ili upate kujua mambo ya Mungu. Usiende kwa kufuata tu mkumbo. Usiende kwa kusindikiza. Unahitaji kumjua Mungu, na ili umjue unahitaji roho ya hekima na ya ufunuo, ili umwelewe Mungu ni nani, ili uelewe wajibu wako kama mtu uliokoka ni upi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Unahitaji. Kwa hiyo akaomba mambo makubwa matatu. Akasema naomba Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, ili mjue moja, ili mjue moja, tumaini la wito wenu, au tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo. Hilo moja. Yaani mjue tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo, likoje. Nini tumaini lenu mlipoitwa na Mungu? Amewaitia nini? Hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, nataka Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo ili mjue utajiri wa utukufu wa Mungu kwa watakatifu wake walioko Geita, walioko Dar es Salaam, walioko Tanga, walioko Amerika, walioko Urusi, walioko China, walioko Saudi ya Korea, mpate kujua utajiri wa utukufu wa urithi wake kwa watakatifu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, usipoujua utajiri wa utukufu wa Mungu kwa watakatifu, utakuwa na sita sita, hutaweza kujibidisha, maana hujui, uko gizani. Kwa anasema namwomba Mungu awape roho ya hekima, roho ya ufunuo. Moja, mjue tumaini la mwito wenu lilivyo. Mbili, mjue utajiri wa utukufu wa urithi wa Mungu kwa watakatifu kama ulivyo. Na jambo la tatu, mjue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu sisi tuaminivyo. Ubora au utendaji au nguvu za Mungu ndani ya watakatifu, jinsi huo ubora wa utendaji wa kimungu ndani yetu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alitaka hawa wapate roho ya hekima na ya ufunuo katika mambo makubwa hayo matatu. Moja, wajue tumaini la mwito wao ulivyo. Nini tumaini lao? Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, wajue utajiri wa utukufu wa Mungu kwa watakatifu jinsi ulivyo. Na jambo la tatu, wajue maguvu ya kimungu ndani yao waaminio, huo ubora au huo utendaji au hizo uweza wa kimungu ndani yao jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Ndiyo maombi aliyokuwa anataka Paulo, hekima na ya ufunuo ili wajue. Kwa hiyo tukiangalia tumaini, tunatumaini kitu gani? Mtu anapookoka, mtu anapomwamini Yesu, tumaini la mwito wake. Mtu anaposema ninakubali kumwamini Yesu, ninamwendea Yesu, tumaini la kwanza alilo nalo, anawekwa huru mbali na dhambi, anawekwa huru mbali na magonjwa na mateso na mizigo na kila namna ya laana, anawekwa huru. Hilo ndilo tumaini ambalo mtu wa Mungu anakuwa nalo. Zaidi sasa sana anatumaini kukaa na Bwana milele. Piga makofi kwa Bwana. Sasa bila roho ya hekima na ya ufunuo huwezi kujua tumaini la mwito wako likoje. Unaweza ukawepo kanisani ukaendelea kuteseka na magonjwa, huelewi ulipokuwa unaokoka. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo kumbe tumaini la mwito wetu, tunapokubali mwito wa wokovu, tunapomwendea Yesu kwamba nimekubali Bwana, ninakuja kwako, ninaamua kuokoka. Moja ya mambo ambayo tunatumaini tunapoenda kwa Yesu ni kusamehewa dhambi zetu na kuponywa magonjwa yetu yote. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana. Bila kujua hili hakuna kitu. Bila kujua hili hakuna kitu. Kwa hiyo mtu anaweza kuwepo kanisani asielewe nini tumaini la mwito wake lilivyo, nini tumaini la mwito wake ulivyo. Yaani ameokoka lakini anatumainia nini? Tunapokuja kwa Yesu tunawekwa huru mbali na dhambi, lakini sio dhambi tu, tunaponywa magonjwa yetu yote, tunawekwa huru na laana. Haleluya! Ndio tumaini la mwito wetu. Biblia inasema alituhamisha katika ufalme wa giza, tunahamishwa kwenye mateso, kwenye mizimu, kwenye laana, kwenye mikosi. Tunapokuja kwa Yesu tunakuja kustareheshwa, tunakuja kupumzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo elewa tumaini la mwito wako kwa Kristo ni nini. Umekuja kwa Kristo ili uwe huru, kisha uwe huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokubali kuitwa, tumaini la mwito wako ni kuwekwa huru na mateso ya wayo yote. Kwa hiyo kama unateseka hata leo, unao uamuzi, unayo nafasi ya kumdai Bwana kwamba Bwana, nimekuja kwako, sijafunguliwa shida zangu, sijawekwa huru, Bwana, naendelea kuteseka.
Niliteseka nikiwa kwa shetani, na sasa mbona naendelea kuteseka? Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana alisema naomba Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo ili mjue tumaini la mwito wenu kwa watakatifu jinsi ulivyo. Kwa lugha nyingine, ujue ya kwamba umeitiwa nini? Umeitiwa nini? Je, umekuja kwa Yesu ili uendelee kuteseka? Ili shetani aendelee kukugaragaza? Umekuja kwa Yesu kwa faida ipi? Tumaini letu tulilo nalo ni kuwekwa huru na mateso yote ya shetani. Ndiye anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na nini? Na kaburi. Hilo ndio tumaini la mwito wetu. Lakini pia tunatumaini kukaa na Bwana milele. Piga makofi kwa Bwana. Ndio maana hapa anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, yaani mpate kuelewa, mpate kutambua. Kwa lugha nyingine, mtu ambaye amekubali mwito mtakatifu wa wokovu hayuko gizani. Yeye anaelewa ya kwamba kwa Yesu kuna msamaha wa dhambi, kwa Yesu kuna ushindi dhidi ya nguvu za giza, kwa Yesu kuna ushindi dhidi ya wachawi, dhidi ya waganga wa kienyeji, dhidi ya mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya! Hilo ndio tumaini la mwito wetu. Lakini tunapokuja katika kipengele cha pili kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kujua utajiri wa utukufu wa Mungu wetu kwetu sisi wateule jinsi ulivyo. Tunapokuja pale tunaona jinsi Mungu wetu ambavyo anaweza kutupa kitu chochote tunachohitaji. Tunapomfuata Bwana, tunapookoka, ufahamu ambao tunaujua au ufunuo ambao tunapewa, tunapata kujua Mungu ni tajiri wa matajiri, ni mweza wa mweza, ana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu anapookoka anaweza akafikiri kwamba amepotea, anaweza akafikiri kwamba biashara yake haitaendelea, lakini kumbe unapoingia mbele za Kristo, unapoamua kuokoka, Mungu wetu ni tajiri wa matajiri, ana vyote. Anasema, tazama, fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa hiyo anaposema mpate kujua utajiri wa utukufu wa urithi kwa watakatifu jinsi ulivyo, kwa lugha nyingine tupate kujua ni mambo yapi tuliokirimiwa kama wana wa Mungu baada ya kuokoka. Ni mambo yapi tuliokirimiwa, au tunapata kitu gani baada ya kuokoka? Je, tunakuwa maskini wa maskini au tunakuwaje? Anasema Mungu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo ili mpate kujua utajiri wa utukufu. Haleluya! Utajiri wa utukufu wa Mungu wetu jinsi ulivyo kwa watakatifu wake. Kwa lugha nyingine, tunapopewa roho ya ufunuo kujua utajiri wa utukufu wa Mungu wetu kwa watakatifu, tutapata picha ya Ibrahimu. Tunaona jinsi Mungu alivyombariki Ibrahimu.
Tunamwona jinsi Mungu alivyombariki Ayubu na watakatifu wengine. Kwa hiyo mtu anapookoka si kwamba anashuka. Bwana yuko radhi kumtajirisha kwa baraka zote za rohoni na mwilini, maadamu amekaa katika imani. Haleluya! Maadamu ametembea na Bwana katika imani. Piga makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipokuwa anaeleza maandiko haya, anataka watakatifu wa Waefeso, au anataka mimi na wewe leo kama tulivyookoka tuone ya kwamba kumfuata Kristo ni utajiri usioweza kulinganishwa na vitu viwavyo vyote. Tuweze kuelewa kama Daudi alivyoelewa katika Zaburi yake ya 119. Daudi alipotafakari juu ya utajiri wa Mungu anasema maneno haya. Zaburi 119. Zaburi 119:72. Daudi aliweza kutiwa nuru akagundua yafuatayo. Anasema hivi: sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Kwa hiyo alipata ufunuo, alipata kuelewa kwamba kumbe ninapokuwa na Bwana, ninapomwamini Mungu, utajiri nilio nao, utajiri wa utukufu kwa watakatifu. Mtu anapomgeukia Kristo, mtu anapomwamini Yesu, utajiri wa utukufu wa Mungu kwa watakatifu ni zaidi ya fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kujua hivyo ni ufunuo. Kujua hivyo ni ufunuo. Ni Mungu kumfunulia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Wafilipi 3:8 kuna kitu hiki: utajiri wa utukufu wa Mungu kwetu sisi tunaoamini, yani ni thamani kubwa. Paulo anajaribu kuzungumza, kwa hiyo nisome, maana ni ufunuo. Katika ile Wafilipi 3 mstari ule wa 8 anasema maneno haya: naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate nini? Kristo. Huu ufunuo ni wa ajabu. Unajua, usipopata roho ya hekima kutoka kwa Mungu na roho ya ufunuo kutoka kwa Mungu juu ya utajiri wa utukufu wa Mungu kwa watakatifu, yani kujua uthamani wa kile ulicho nacho, unaweza ukashinda kwenye majaruba, unaweza ukashinda kwenye biashara zako, usijali ibada zingine za katikati, maana unaona huko ndio umefika. Lakini Bwana akikupa ufunuo ukaelewa, utaona mambo mengine yote si chochote, si lolote zaidi ya uzuri ule wa kumjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema amen. Sema amen. Piga makofi kwa Bwana. Sasa kufikia hicho kiwango cha kujua, nisikilize, kufikia hicho kiwango cha kujua kwamba mambo yote, iwe ni kazi, iwe ni mali, mambo yote na yahesabu kuwa ni kama mavi ukilinganisha na uzuri wa kumjua Kristo. Ukifikia kiwango hicho, huo ni ufunuo.
Na hiyo ni hekima itokayo juu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, naona hujanielewa. Yaani kufikia kiwango kwamba nilicho nacho ndani yangu au kumfanyia Bwana ibada ya saa moja ni utajiri kuliko hizi fedha ambazo ningezipata, hata kama ni milioni 2 zingetokea kwenye biashara yangu kwenye hiyo saa 10 mpaka saa 12. Kupata huo ufunuo kwamba nifunge duka sasa niende nikamwabudu Mungu aliye hai. Huo ufahamu, hiyo akili, haleluya, sijui unanielewa? Hiyo akili ya kwamba sasa nifunge duka niende nikamwabudu Mungu aliye hai kwa saa hii moja. Huo ufunuo ukiupata una heri. Piga makofi kwa Bwana. Huo ufunuo ukiupata una heri. Haleluya. Ndio maana Paulo anasema siachi kumomba Mungu kwamba awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Mungu. Anasema macho ya mioyo yenu, hii mioyo, haya maisha ya kiroho, kuna taa za kiroho, kuna macho ya kiroho. Kwa mtu aliyeokoka kuna macho ya kiroho, anaona hii ni dhambi, anaona hii si njema, anaona hii si mpango wa Mungu. Hayo ni macho, huwezi ukayapata bila ufunuo wa kimungu kupewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja hata mwisho, nao utapata taji ya uzima. Kwa hiyo kupata ufunuo wa kuelewa nini tumaini la mwito wako, tumaini lako likoje, kwamba ninapomwamini Yesu nawekwa huru mbali na dhambi, nawekwa huru na minyororo yote ya adui, nawekwa huru na laana na mikosi, nawekwa huru na kila nguvu za adui. Ukajua nguvu ulio nayo wewe uliokoka, ile nguvu ya utendaji wa kimungu, kwamba Mungu, nilikuwa na tafakari hata juzi niliwaambia, huyu Mungu ni Mungu wa namna gani ambaye alimteka Filipo. Filipo amembatiza mtu kwenye maji pale, alafu akamnyakua, kaonekana Azoto maili nyingi. Huyo Mungu ameenda wapi? Huyo Mungu ni mweza. Huyo Mungu ambaye akina Elia anamwambia mtumishi wake, mwambie mfalme Ahabu, huo mkono, hilo wingu uliloliona kama mkono wa mtu, mwambie akimbie huyu mfalme, muda mfupi mvua itanyesha. Maana yake Elia alikuwa na ufunuo usio wa kawaida kwamba wingu dogo la muda mfupi, muda mchache tu, si zaidi ya saa moja, huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, mvua isiyo ya kawaida itanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji ufunuo wa jinsi hiyo. Mwambie Bwana akupe ufunuo wa kiroho katika maisha yako. Uone jinsi Yesu alivyo zaidi ya brudoza. Uone jinsi Yesu alivyo mweza, mweza, mweza dhidi ya nguvu za shetani na pepo wachafu. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema msiwaogope hao wawezao kuua mwili, bali mwogopeni yeye awezaye kuua mwili na roho. Yesu ni zaidi ya vile unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu, maana Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo ukipata ufunuo ukaona jinsi Mungu alivyo mkuu, utababaika. Tumaini la mwito wako ni la ajabu kama ukiona kwamba nimeokoka, niko huru dhidi ya dhambi, niko huru na mapepo, naweza nikatembea usiku, naweza nikatembea bila kuelewa, nikapita katikati.
ya wingu au jeshi la wafuga majini, la wachawi, na nikapita, kwa sababu niliye naye ni muumba wa mbingu na nchi, ni Yehova Rafa, ni Yehova Elishadai, ni Yehova Shalom, ni Mungu wa miungu, ni anayeweza kuumba, anayeweza kuwa, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ni yeye aliyegawanya bahari ya Shamu, watu wakapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo akataka hao wa Efeso wapate roho ya ufunuo. Na asubuhi ya leo Bwana akupe roho ya ufunuo. Mwelewe Mungu wako ni Mungu wa namna gani. Elewa utendaji wa Mungu ni utendaji wa namna gani. Yeye hachoki wala hashindwi. Yeye hachoki wala hazimii. Anaweza yote. Ni Mungu kweli, ni muumba wa mbingu na nchi. Alikuweko, yuko na atakuwepo milele. Ni Mungu wa kweli, ni Mungu wa kweli, ni Mungu anayeponya, ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akupe ufunuo, akupe macho ya kuona. Piga makofi kwa Bwana. Inahitaji ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi akatoka. Alipotoka akaona kilima chote kimezingirwa na majeshi ya Washami. Hakuwa na ufunuo, hakuwa anaelewa chochote. Akatoka akaona wako hapa, lakini kilima kinachowazunguka majeshi, majeshi, farasi na majeshi ya Washami yamejaa na silaha zao. Akalia, Baba, tunakufa, maana majeshi ya Washami yametuzingira. Elisha akasema, Bwana, mfumbue macho huyu, mpe ufunuo, mpe kuona. Haleluya. Geukie mwenzako mwambie tunahitaji kuona. Mwambie mwenzako tunahitaji kuona. Tunahitaji kuelewa uweza wa Mungu, utendaji wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba mambo makubwa matatu, kwamba wapewe roho ya hekima na roho ya ufunuo ili waweze kuelewa. Moja, tumaini la mwito wao jinsi lilivyo kwa watakatifu. Je, Mungu amewaitia ili wapotee, ili wateseke? Vijana wajilinde na dhambi, waishi maisha matakatifu. Mabinti, wamama, wajane, wagane, Bwana amewadanganya, wajitunze, wasitwange dhambi. Hivi ni hasara tu. Liko tumaini, tumaini la kukaa na Bwana milele, tumaini la kuishi na Bwana milele. Liko tumaini, kuko kufutwa machozi, kuko kuvikwa taji. Haleluya! Lakini pia alitaka wajue utajiri wa utukufu wa urithi wa watakatifu, kwamba wewe umerithishwa vitu vya thamani. Kitu cha kwanza ni huyo Roho Mtakatifu uliye naye. Hilo tu, umeonjeshwa nguvu za Mungu. Unapokemea pepo, toka kwa jina la Yesu, pepo anakimbia. Hiyo ni arabuni, yani ni advance, ni lipo la awali. Yani kule kuwa na Roho Mtakatifu, Mungu anataka kukuonyesha kuna zaidi ya haya. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, ukiweka mkono juu ya wagonjwa wanapata afya. Haleluya! Unasikia furaha ya Roho Mtakatifu hata katika huzuni, unasikia kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Bwana akupe roho ya ufunuo, umwelewe Yesu ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nakaa na mzee Kulola, nilikuwa naambia mwanangu, utakapotoka utajua mlikuwa na mtu wa namna gani, utaelewa. Inawezekana sasa hivi huelewi. Nilikuwa ananiambia inawezekana huelewi, ili nitakapotoka utajua mimi nilikuwa mtu wa namna gani. Nilikuwa ananiambia. Kwa hiyo mwambie Bwana akupe ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Mungu ni mkuu zaidi ya unavyofikiri. Yeye ni mweza. Kwake hakuna lisilowezekana. Kuna manguvu zaidi ya manguvu. Yeye anaweza. Bwana akupe ufunuo, uone mkono wake ulivyo mkuu, Uone uweza wake ulivyo mkuu. Yeye anaweza yote, hakuna lisilowezekana kwake. Yeye anaumba, yeye anaua, yeye anaponya, yeye anapiga, yeye anajeruhi, yeye anashona. Ni muumba wa mbingu na nchi. Alikuweko, ataendelea kuwepo milele na milele. Ni Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Haleluya. Hilo jambo la kwanza. Hilo jambo la pili. Lakini hii tupokee, yani tujue nguvu inayotenda kazi. Nguvu tuliyo nayo inafufua wafu. Hakuna mchawi anaweza kurudisha uhai wa mtu, lakini Mungu anaweza. Mungu anaweza kuumba macho ya mtu. Mungu anamfanya mtu atembee. Mungu anaweza. Kwa hiyo yeye ni mtawala wa vyote, anaweza yote. Kwa hiyo Mungu alitaka ili kanisa la Waefeso lielewe mambo hayo. Na mchana wa leo Mungu anataka na wewe uelewe, upokee huo ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Umtumikie bila kuhofu. Sio ukisemwa tu nakata tamaa, ukipingwa tu nakata tamaa, hela tu, mchango, shida. Elewa, pata ufunuo kwamba huyu unayemtumikia ni zaidi ya vile unavyofikiri. Yeye anaweza yote, yuko tayari kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akupe ufunuo. Tunaposema ufunuo, maana yake akufunulie, akufundishe yale mambo usiyoyaweza, yale ambayo kwa akili zako huwezi kuyaelewa. Bwana akufunulie. Haleluya. Na Biblia inasema siri za Bwana, siri za Bwana, au kwa lugha rahisi mambo ya Bwana, ikiwemo na ukuu wake, ikiwemo na utendaji wake. Siri za Bwana ziko kwao wamchao. Kwa hiyo mwambie Bwana akupe huo ufunuo. Tuko pamoja. Yeye anaweza yote, yeye hashindwi na chochote, anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu, simama juu, simama juu, simama juu. Mchana wa leo Bwana akupe ufunuo. Tamani Bwana akupe ufunuo, akupe roho ya hekima. Hii hekima ni Kristo mwenyewe. Bwana aweke kitu kidogo uweze kuelewa mambo ya Mungu yalivyo, ili usibabaike, ili unapomtumikia umtumikie katika roho na kweli. Bwana akupe ufunuo, akupe ufahamu, akupe akili. Haleluya. Biblia inasema yeye ametupa akili tumjue yeye. Ametupa akili tumjue yeye. Haleluya. Kwa hiyo mwambie Bwana mchana wa leo akupe akili, akupe ufunuo katika mambo yake. Uelewe tumaini la mwito wako likoje. Je, umeitiwa kuteseka? Je, umeitiwa kusumbuka? Mtu anakuja kukwambia unajua pato na malaana. Laana zetu zichukuliwa pale msalabani. Tunapomwamini Yesu, Yesu amechukua laana zetu. Biblia inasema hakika amechukua udhaifu wetu na magonjwa yetu. Kwa kupigwa kwake si tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu, sema maneno haya. Funika macho yako, sema maneno haya. Funika macho yako, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako ya kwamba ninahitaji ufunuo ili nipate kujua tumaini la mwito wangu jinsi lilivyo, ili nipate kujua utajiri wa utukufu wako wetu kwa watakatifu jinsi ulivyo. Bwana, nimesikia, ninahitaji kujua ile nguvu, ule uweza, ule utendaji uliomfufua Yesu Kristo katika wafu. Nahitaji kujua nguvu yako, nipe ufunuo, nielewe maguvu yako, Nielewe uponyaji wako, nielewe mkono wako ulio hodari, nielewe nguvu zako zilivyo. Ni nguvu za ajabu, ni nguvu za ajabu, hakuna la kukushinda. Wewe ni mweza, wewe ni mweza. Uweza wako hauchunguziki, mamlaka yako haichunguziki, nguvu zako hazichunguziki. Ninazihitaji, ninazihitaji, ninazihitaji. Nipe huo ufunuo, nipe huo ufunuo wa kujua uweza wako, nipe huo ufunuo wa kujua ubora na ukuu wa utendaji wako, niweze kujua utajiri wa utukufu ulivyo kwa watakatifu. Nisaidie, niko tayari, niko tayari katika jina la Yesu. Endelea kunyamaza. Baba, katika jina la Yesu, wape ufunuo watu wako, wape roho ya hekima ili wajae, wapate ufunuo, waelewe tumaini la mwito wao, watambue, waelewe pia utajiri wa utukufu walio nao na ukuu na ubora wa utendaji wako. Bwana wasaidie, wape macho waelewe. Asante, wabariki watu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Piga makofi kwa Bwana.